Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu na usipitwe na matukio mbalimbali, bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Itiryo wamemkataa katibu wa kata hiyo Elias Marwa Tungera na kufunga ofisi yake kutokana na kuwepo kwa madai ya kiongozi huyo kukigawa chama kwa makundi, hali ambayo ingeweza kupelekea athari kubwa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020.
Niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya vijana ya kata hii, msikubali kupandikizwa mbegu hii ya hovyo hovyo, mbegu ambayo watu wanachukulia kama wao ndio watu zaidi ndani ya chama hichi. Hata mimi katibu mwenezi leo nikifa, chama kitakuwa kimekufa? Kitakuwa. Kwa hivyo na wenyewe watupishe, si vinginevyo kabisa. Sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunazungumza kwenye vikao, kama kuna jambo tunazungumza kwenye vikao. Na niwaombe wajumbe wa kamati ya maadili sasa ndani ya kata hii, mfanye kazi yenu. Wajumbe wa kamati ya maadili, mfanye kazi yenu. Wapo watu wanadhihaki viongozi huko.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kauli yetu ni Katibu afanyeje?
moja. Aondoke.
Aondoke.
Au kuna kauli nyingine? Aondoke. Kauli yetu ya Chama cha Mapinduzi ya vijana sisi vijana kwenye baraza tulishaazimia na tukaandika na muhtasari kwamba katibu sasa, kwa sababu amekaa kwa muda mrefu na migogoro hii imepatikana, afanyeje?
Aondoke.
Maoni yangu ya katibu wa chama ambaye ndio yupo sasa hivi, ni bora tu angetoka, tuachie nafasi. Cha kwanza amesababisha chama wenyewe kwa wenyewe wameanza kugombana, yaani hatuelewani.
Na sisi msimamo wetu kama vijana tumesema katibu wa kata Itiryo ambaye anaitwa Marwa Tungera muda wake umeisha, amekaa ukatibu miaka 15. Sasa tuseme kwamba tuachie hiyo ngazi ili tuweze kufanya mambo mengine ya kisiasa bila kufanya makundi. Ametengeneza makundi makubwa sana kwenye hii kata, lakini pia sisi tunaomba sasa, sisi hatumtaki katibu huyo, na akionekana ofisini tumesema tutamfungia ofisi, hatumtaki kabisa.
Tunasema kwamba katibu aondoke kwa sababu katibu huyo tangu akae hapa ndio anasababisha CCM inashindwa, kwa sababu ni mtu ambaye hatendi haki kwa wana CCM. Ni wana CCM ndio anasababisha wanaondoka wanakwenda kupigia chama cha upinzani kwa sababu yake. Angalikuwa ni mtu ambaye anapenda CCM na kukitetea, hiyo hangalitokea. Kwa hiyo tunachoka naye, tunaomba akae mtu mwingine asikilie hiyo nafasi.
Huyu ni mtu ambaye anataka kukipomoa chama chetu, maana chama chetu ni chama chenye uhakika wa uongozi chini ya mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli na makamu wake na waziri wake mkuu. Haya ni mambo ambayo kweli ya kutengenezwa. Nikiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ninaona uchungu sana huyu mwenye katibu wetu anapotutaririsha kwamba eti mwenyekiti wetu anarushwa kwenye mtandao, anaturushia mwenyekiti wetu ambaye ni mwenyekiti wetu supafu. Na hivyo mimi nilikuwa naomba huyu aondolewe, hatumtaki na hatumtaki.
Hebu tujitafakari, ni kwa sababu gani tumekuwa mateka kwa muda wa miaka 20. Tujitafakari. Na kama ndani yetu kuna mtu anayesababisha sisi tunaendelea kuwa mateka, hebu tumwangalie kwa macho mangapi? Na kama kuna mtu anasababisha tutakuwa mateka, tutamshughulikia kwanza yeye, alafu sisi tutoke mateka, yeye tukiwa tumeshamshughulikia, aibu ziendelee kumkuta.